Baba Askofu, hii ni bahasha iliyojaa upendo wa watu wako, watumishi wako. Wameitoa kwa moyo tena mweupe na moyo wa upendo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akupe maisha yenye busara wewe na familia zako. Mungu kaendelee kudumu. Ninasema siku moja uwe askofu wa jimbo.
Leo, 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 CCM.
Tusemeje CCM? Zaidi ya kusema asante. Tusemeje CCM? Zaidi ya kusema asante.
Leo, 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 CCM.
Tusemeje CCM? Zaidi ya kusema asante. Tusemeje CCM? Zaidi ya kusema asante. Tuna baba mzuri anayejali watoto wake. Tuna baba mzuri anayejali watoto wake.
Kweli Mungu wa mbinguni anatupenda eh. Kweli Mungu wa mbinguni anatujali eh. Kweli Mungu wa mbinguni anatupenda eh. Kweli Mungu wa mbinguni anatujali eh. Ametuletea mtu safi, ametuletea Baba Askofu Emmanuel Charles Bwata, ametuletea mtu safi, ametuletea Baba Askofu Emmanuel Charles Bwata.
Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Moyoni mwetu tuna furaha. Moyoni mwetu tuna amani. Moyoni mwetu tuna furaha. Moyoni mwetu tuna amani. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Moyoni mwetu tuna furaha. Moyoni mwetu tuna amani. Moyoni mwetu tuna furaha. Moyoni mwetu tuna amani.
Tunakuahidi Baba yetu we, kutumika kwa furaha na wewe. Tunakuahidi Baba yetu we, kutumika kwa furaha na wewe. Tunakuahidi Baba kutumika na Mashamsham kwako, mashamsham leo, mashamsham kwako.
Hey, mashamshamu hey.
Mashamsham, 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 mashamsham.
Mashamsham kwa baba askofu, oh tumpongeze. Mashamsham, mashamshamu hey. Anatuwazia mema huyo, anatuwazia mema, anapenda tutumike kwa furaha. Mashamshamu, oh, twende, oh, twende, oh, twende,
Twende, twende, twende, twende, twende,
ona zawadi, twende,
twende, twende, twende,
twende, tumpatie baba yetu askofu, twende,
twende, twende, twende, twende,
anatuwazia mema, twende na zawadi zetu.
twende, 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 twende.
Ukiona wimbo tumeimba hapa ni badala ya kila mtu angepata nafasi kusimama aseme jambo kwako kwa namna ambavyo unatubariki sisi tulio pamoja na wewe hapa head office. Kuna mambo mengi ningeweza kusema yanayoashiria furaha ya mioyo yetu kwako. Kwa hiyo sasa niseme mengi nikamaliza ama nikaja nikakosea, lakini tumeleta neno la shukrani kwako, na hapa mikononi mwetu tuna kitu ambacho nataka nimwalike Kanoni na Vika General wetu. Atakuwa na maneno ya kusema bila shaka, na baadaye yeye ndiye atakayekabidhi kwako kwa niaba yetu. Na tunasema kimetoka kwenye moyo wa furaha, na nirudie kusema hiki sio kidogo, ni kikubwa, maana kimetolewa na mioyo yenye furaha kwako Baba Askofu. Tunatamani ukipokea, ukitumie, afya njema ikiendelea, wewe na mama na watoto na huduma ile Mungu amekuitia, tuone ikiendelea kuchanua ndani ya dayosisi yetu, tufurahi, tuendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba, karibu.
Tunakosa maneno mazuri ya kusema, lakini Baba Askofu mwenye heshima katika Mungu, utakuwa umeshaona furaha ya watumishi wako. Unayoyafanya kwetu ni makubwa, ambao unaonyesha upendo kwetu na unatufanya tuongezewe siku za kuishi. Maana mtu anapofurahi anaongezewa siku za kuishi. Lakini pia unatufanya tutumike kwa furaha, kama alivyosema mchungaji wetu wa Chepo, tupate mtu kama huyu mwenye upendo mwingi kwa watumishi wake, mwenye hekima nyingi, ambaye kila anapowaza anawawazia watumishi wake mema. Baba Askofu, naomba niseme kama atatokea mtumishi yoyote anayetumika hapa head office katika miaka yoyote ile, alafu akaondoka akiwa maskini, mimi nasema atakuwa hii imefanyaje? Imeyumba. Kwa sababu gani? Mimi hapa nina zaidi ya miaka 20 kidogo ya utumishi kama mchungaji. Sijaona baba askofu naye wahimiza watu kufanya kazi. Baba askofu huyu neema hiyo anayo. Sasa pamoja na neema hiyo, mtu anaweza akaa kwenye neema hiyo, anatumika hapa head office, halafu anaondoka hana kitu. Atakuwa na bahati mbaya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuwa tuna baba askofu naye tuwazia mema, na sisi naomba tuchote kwake, na sisi tuwaziane mema. Halafu tukiondoka hapa, uje useme kwamba niliwahi kutumika head office chini ya baba askofu anayewapenda watu. Zamani za mfalme Herode ulikuwa huwezi kuendesha hata pikipiki. Mimi nimjisemea mfalme Herode, hata pikipiki. Wachungaji wote tuliendesha baiskeli mpaka na huku panaitika. Lakini leo Leo mtu unapaki gari unasema jua ni mchungaji wa Kianglikana. Na baba askofu haoni kinyongo. Anasema jamani wote muendeshe magari. Sasa washangaa watu wengine mpaka wamelala usingizi wa saa 8 hawataki kuamka. Amkeni kumekucha. Baba askofu, hii ni bahasha iliyojaa upendo wa watu wako, watumishi wako. Wameitoa kwa moyo tena mweupe na moyo wa upendo. Kama wewe ambavyo hakuna mtu aliyekushawishi kwamba utununulie hizi sare, wala hakuna aliyetuma maombi kwako. Wewe tu na bodi yako na hekima zako na busara zako na upendo wako ukasema kwamba nataka watumishi wangu wapendeze. Na leo tumependeza. Baba Askofu, tuna mambo mengi ya kusema, lakini naomba pokea zawadi hii ya upendo. Mungu sana akubariki. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha yenye busara wewe na familia zako. Mungu kaendelee kudumu. Ninasema siku moja uwe askofu wa jimbo.
Lakini zaidi sana nataka niwashukuru ninyi wote. Kwanza hongereni kwa kupendeza. Na pia na mimi mniambie nimependeza. Asante. Lakini Zaburi ile ya 133 ambayo ni maarufu sana inasema tu kifungu kimoja: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, tena kwa namna gani? Kwa umoja. Nitaka tu kutumia maneno kuexpress gratitude yangu kwenu, furaha yangu kwenu, furaha ya utumishi. Urafiki kwanza ndio kitangulie, alafu mengine yanafuata. Nadhani la msingi ni kwamba kila mtu ajue wajibu wake ni nini, kwa sababu unapokuja hapa unajua upo wapi na ile ofisi ulionayo inakutaka ufanye nini na ufanyeje. Tuna ratiba ya kuingia ofisini saa 1:30 na kutoka saa 9:30. Kwa hiyo kuingia ofisini saa 1:30 sio ili kutimiza masaa, hapana. Lakini kuingia ofisini saa 1:30 ni pamoja na tija ya ofisi yako. Tamani kuona ofisi zetu jinsi zinavyokuwa na productive, uzalishaji. Unazalisha nini? Unazalisha kulingana na ofisi yako inataka nini. Kwa hiyo macho ya diocese yote yako hapa ofisini. Sisi tunafanyia mipango hapa, halafu baada ya hapo tunasambaa. Nia yetu ni hiyo kwamba tuweke mipango ofisini halafu tutoke tukaitekeleze huko kwa watu waliko. Kwa hiyo ukiona mkwamo basi una lazima katika utumishi ujisikie ndivyo sivyo. Kwa hivyo niwatakie baraka kila mmoja wenu, niwatakie heri kila mmoja wenu, na mimi naahidi kuendelea kutumika pamoja nanyi kulingana na misingi ya utumishi wetu, lakini pia kulingana na mahitaji yetu, na kuendelea kuwatia moyo na kuwa encourage na kuwahamasisha ili kila mtu afikie ile hatua ambayo tunatakiwa kuifikia. Mimi sijazaliwa katika maisha yenye wivu na mtu wa maendeleo, hapana. Sijazaliwa katika maisha hayo. Kwa hiyo maendeleo yetu ni lazima yaonekane, na hiyo ndio inaleta jambo zuri sana. Kwa hivyo hebu tuboreshe maisha, ndio maendeleo. Maendeleo ni kutoka hatua moja duni kwenda kwenye hatua mzuri zaidi, angalau hatua moja moja. Kwa hiyo ile wazo la mtu akijenga nyumba akisema mimi bwana nataka nikakae kwenye nyumba yangu, mimi napenda sana hiyo. Napenda sana, napenda uenjoy nyumba yako. Alafu baada ya pale ukijenga nyingine unaweza ukapangisha hivyo hivyo. Tuendelee kumtumikia Mungu wetu kwa furaha, na furaha yetu ni hii kwamba tazama jinsi ilivyo vyema kama nini ndugu akae pamoja kwa moja. Hiyo ni furaha. Na ni furaha hii tuidumishe, tukae nayo, tuepuke majungu, tuepuke fitina, tuepuke husuda, tuepuke chuki na mambo kama haya. Tukikaa pamoja tuongee mambo ya maana ya msingi na vitu kama hivyo yatatusogeza mbele. Mimi nawashukuru pia kwa ajili ya zawadi hii, bahasha nzito, bahasha nzito jamani. Mungu awabariki, asanteni sana.